Na Maendeleo, Chadema. Nasema Watanzania tunahitaji mambo matatu. Nazungumza in general. Watanzania tunahitaji kupata uhakika katika kula. Unaweza ukauliza, ina maana Chadema nyinyi mkiingia madarakani mtakuwa mnapita kugawa vyakula kwa watu?
Yaani muombe sasa.
No, sio hivyo. Kazi ya serikali ni kutengeneza strategy ambayo itaweza kutengeneza mazingira mazuri ya kureflect kuanzia juu mpaka kuelekea chini au kuanzia chini mpaka kuelekea juu.
Nimwache. Muombe.
Tukitengeneza sera nzuri, maana yake ni kwamba mkulima atalima kwa faida, atauza bidhaa zake sokoni vizuri, msafirishaji atapata faida kwa kusafirisha, lakini pia itakapofika katika soko, yule atakayesimamia katika kuuza sokoni atapata faida, na wewe mnunuaji utanunua kwa faida, lakini katika pesa ambayo inayoweza kuwa affordable ya kuweza kujikidhi katika mazingira yako. Leo maharage yamepanda bei, mboga ya taifa tuliokuwa tunakula mpaka zamani wadogo shuleni, mboga mpaka gerezani. Leo maharage huwezi kuangalia kilo yake.
Muda wake tumeisha.
Maharage ndondo limepanda bei, kila kitu kimepanda bei. Leo hapa ukituangalia kwa mazingira tuliokuwa nayo, kwa sababu hatuna uhakika wa kula.
Nilimpa mamlaka aombee kula wananchi.
Jamani, chakula sio anasa, chakula ni kitu cha lazima.
Kumpa mamlaka yote na aombee kula wagombea. Anawaombee kula awaombee.
Leo tuulizane hapa, sisi wanachadema tuliokuja na wengine wanaosikiliza, nani katika nyumba yake ana stock ya chakula alau ya siku 5 mbele kuanzia leo?
Wagombea wanasimama wanaingia moja moja naomba kula. Mwenye kawaida.
Kwamba serikali inasema leo marufuku watu kutoka nje kwa muda wa siku 3, kuna hali ya hatari. Serikali ikatangaza hivyo, maduka yafungwe, watu wabaki ndani. Nani ana stock ya chakula ya kubaki yeye na familia yake siku 5? Nani? Tukifungiwa ndani siku 5, wote tutatolewa vibudu, tushavimba, tumeoza kwa njaa. Lakini maji ndani ya nyumba yapo, hata kama ndio maji yenyewe ya chumvi, lakini yatabaki. Lakini chakula, kitu cha msingi katika nyumba, eti ndio hakipatikani. Hili ni tatizo, hili ni tatizo, na tunahitaji kuweza kufanya mabadiliko ya kweli, ndugu zangu. Sasa ikiwa Mtanzania hana uhakika wa kula, hebu jiulize hapo ulipo kwanza, kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, umekula ulichotaka au umekula ulichopata? Jiulize, maana kuna kula ulichotaka na kuna kula ulichopata. Nafsi yako inatamani kuku, wali kuku, lakini ulichopata mbele ni tembele pamoja na ugali wa muhogo. Wewe umekula tu, hujala ulichotaka, umekula ulichopata. Hatuna uhakika katika kula yetu. Nafsi inatamani wali, unakwenda kukutana ugali wa muhogo. Ndio tulivyo. Mimi nakumbuka zamani wakati tuko wadogo, akichinjwa kuku nyumbani, utumbo, vichwa, miguu, tulikuwa tunagawa watoto tukachezee, tukapike kibaba baba. Leo toka hapa nenda stendi ya Kimara pale, nenda stendi ya Kimara, utumbo wa kuku, miguu ya kuku, vichwa vya kuku, mpaka ngozi ya kuku inauzwa. Kisichouzwa kwa kuku ni sauti tu, na hiyo sauti haiuzwi kwa sababu haikamatiki, lakini yale manyoya nayo vile vile tunafanyia uganga. Maisha gani haya? Leo Mtanzania ukimwona kala kuku wa kienyeji mawili, aidha yule kuku alochinjwa ndio mgonjwa au yeye mwenyewe ndio mgonjwa ndio anakula kuku. Maisha gani haya? Mtu anaamka asubuhi anakwambia leo nina hamu ya mihogo. Hamu ya mihogo, tafuna vipande viwili vitatu, bakuli zima mihogo 15, wewe una hamu ndio unamalizia matatizo. Ndio hali tunakuwa nayo. Leo ukichukua thermometer hapa, ukija ukituwekea kwa pani kutupima kwa joto, hapa asilimia kubwa utakuta joto linasoma 40 mpaka 45. Unaulizwa una homa? Sina homa. Mbona joto liko 40, 45? Sababu ya michachando kwenye miguu ya kuku, kwenye mihogo, sijui kwenye vichwa, kwenye ngozi. Maisha haya mpaka lini ndugu zangu? For how long? Lakini wanaokuja kina Mheshimiwa Kitila wakija hapa hawawezi kuzungumzia kero zenu za ukweli nyinyi wananchi, kwa sababu wao tayari wameshiba.
Waambie baba, waambie CCM hao.
Hivi wewe unafikiri mheshimiwa mbunge nyumbani kwake anakosa maji ya kuoga? Wewe unafikiri mheshimiwa mbunge nyumbani kwake ana shida ya umeme? Wewe unafikiri mheshimiwa mbunge ana shida ya watoto wake kuhusu elimu? Mtanzania anahitaji uhakika katika kula yake. Jambo la kwanza, Mtanzania anahitaji apate uhakika katika elimu yake. Sasa anatuambia hawa kwamba jamani, mama akasema elimu bure, watoto wasome bure. Haya, tukubaliane ndani ya kutokukubaliana kwamba elimu hii ni bure. Bure hiyo ni bure gani? Bure Ghali, bure yenye gharama au bure bure. Leo natuambia elimu bure, lakini hiyo michango wanaochangishwa watoto wetu mashuleni katika shule za kata, bora pange tuambie walipie, tulipie tujue kitu kimoja kuliko wanavyotufanyia.
Naomba nipigie kesho.
Lakini elimu hiyo ni elimu gani? Hivi hata hawa wasimamizi wa elimu hizi wana uhakika nazo? Mimi nataka nikuulizeni, mshawahi kusikia mtoto wa mbunge wa Chama cha Mapinduzi anasoma katika shule za kata?
Hamna baba.
Mshawahi kusikia mtoto wa waziri wa Chama cha Mapinduzi anasoma katika shule za kata?
Haiwezekani.
Kwa sababu hata wao wenyewe, hata huyo waziri wa elimu yeye mwenyewe hasomi mtoto wake wala mjukuu wake, hasomi kwenye hizi shule za kata, kwa sababu wanajua elimu wanaoitoa katika shule za kata si elimu iliyokuwa sahihi. Ndio maana watoto zao wanawapeleka katika shule za kindergarten, wanawapeleka katika shule zinazofundisha Kiingereza. Hizi zilizobakia zetu hizi za kina Misso Misondo ndio tunapewa sie. Eti leo watoto 300 inakwenda kufanyika mtihani, wanaambiwa katika watoto 300 wamefaulu wote, wamefeli watu wawili. Eti kweli? Mimi namaliza darasa la saba mwaka 1997. Wakati namaliza shule mwaka 97, ile tunaondoka sisi mwaka 97 ile LY. Nakumbuka walifaulu sio watoto watatu au wanne. Mmoja namkumbuka anaitwa Robert Samuel. No, anaitwa Frank Ngogo. Kuna mtu anaitwa Zera Msimbe, kuna mtu anaitwa Furahisha Mohamed. Darasa la saba wote wamefaulu watu watatu enzi hizo. Sasa hivi wanasema kuna kuchagua. Sasa kama kuna kuchagua mitihani mnafanya kazi yenu. Yaani unaambiwa mtoto wako kafaulu, wewe mwenyewe ukienda bafuni wakati wa kuoga unashangaa, unasema bwana, hiki chuma kimefaulu, kimefaulu kweli? Maana wewe unamjua mwanao hata kuandika jina lake vizuri hajui, lakini unaambiwa kashafaulu. Wanatuandalia mataira mbele ya safari. Yaani elimu inakuwa haina thamani. Elimu hii ndio wanaambiwa watoto wetu ni elimu ya bure. Mtoto anamaliza darasa la saba hajui kusoma wala hajui kuandika. Darasa moja lina watoto 250. Huyo mwalimu anafuatiliaje kuweza kujua huyu hapa ni slow learner, huyu hapa kidogo yuko vizuri? Anajuaje mwalimu kwa watoto 250? Mshahara wenyewe anaolipa mwisho wa mwezi akija akichukua baada ya kukatwa kila kitu anabakia na 350,000. Kama hajafikiria kuuza visheti vyake. Hawa ndio CCM. Lakini wao wamekwisha kushiba. Hawatufikirii tena sisi watu maskini. Kitila hana dhiki tena. Nataka nikupeni jambo la mwisho. Wakati mwaka jana wabunge, ili ujue kwamba CCM ni wabinafsi sana. Mwaka jana wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walijiongezea mishahara. Walikuwa wanalipwa milioni 13. Lakini baada ya kujiona wako peke yao, hakuna yoyote anayewapinga, wakajiongezea mafao ya ubunge kwamba mbunge sasa hivi analipwa milioni 18 kwa mwezi. Hii milioni 18 akishaingia bungeni tu, akishaapishwa, jambo la kwanza anapewa milioni 90 ya kwenda kushona suti. Yaani suti ni milioni 90, hii anapewa. Jambo la pili, mbunge anapewa package bima ya VIP, very important person, bima package ya kutibiwa bure yeye pamoja na watoto wake wanne na mkewe. Bima hiyo ni VIP ya kutibiwa katika hospitali zenye akili, Aga Khan, Regents, hospitali ambazo ukiingia ndani unaweza ukahisi uko hotelini, usikie harufu ya dawa. Ukiingia kwenye choo cha hiyo hospitali unaweza kuangusha mpaka andazi, usione kinyaa kulichukua chooni na ukalitafuna. Sio hizi hospitali zetu. Ukiingia na ugonjwa wa kuharisha unarudi na ugonjwa wa kujikuna kutokana na hayo mashuka yaliyokuwepo. Maana unafunikwa shuka katika zahanati ulielewe linanuka ushuzi si ushuzi, tumbaku si tumbaku, bange si bange. Wabunge wa CCM hawatibiwi huko, tunatibiwa sisi kina Misso Misondo. Kila ugonjwa unaumwa unaambiwa unapewa panado tu, kule wao hawaendi. Kwa hiyo anapewa bima ya VIP.
Unatarajiwa kupanda kuomba kura?
Zaidi ya yote, mbunge ana access kwa dhamana ya ubunge wake kukopa kuanzia milioni 300 mpaka milioni 500 kwa dhamana ya kuwa mbunge tu, haweki rehani kitu chochote. Yaani ule ubunge wake unatosha kumfanya akopeshwe milioni 500. Zaidi ya yote, kama hilo halitoshi, Kikao kimoja cha mbunge anachokaa, achangie asichangie, asinzie, akimaliza kikao kimoja akiondoka hapo anakula shilingi 500,000 kwa siku moja. Ina maana piga mahesabu, bunge likikaa wiki mbili, kila siku anakula 500,000, ni shilingi ngapi hiyo? Baada ya kujiona wao wameshiba wabunge, wakasema sasa turudishe fadhila kwa watawala wakubwa, wakapitisha sheria ya mafao ya wastaafu. Katika sheria hiyo ya mafao ya wastaafu, nisikilizeni ndugu zangu kwa makini, na watu wa Chama cha Mapinduzi sikilizeni, hamwambiwi haya. Wakapitisha sheria ya mafao ya wastaafu, na kama nazungumza haya ni uongo, watu wanasikia warekodi, waende wakanishtaki nimeleta uzushi. Wakapitisha sheria ya mafao ya wastaafu. Katika sheria hiyo ya mafao ya wastaafu, ukiwa na cheo kuanzia jaji mkuu, ukiwa spika wa bunge, ukiwa waziri mkuu, ukiwa makamu wa rais, au ukiwa rais au naibu waziri mkuu, kwa vyeo hivi ukisha staafu, baada ya kustaafu utalipwa posho au mshahara wa 80% wa cheo kile ulichokishikilia kwa yule ambaye atakayekuwa. Yaani hivi, kwa mfano leo hii spika wa bunge ni Tulia Ackson. Job Ndugai tunasema kwamba ameondolewa. Kuondolewa pale kaondolewa madaraka tu, lakini anaendelea kulipwa mshahara 80% ya anaolipwa Tulia Ackson mpaka siku atakayoingia kaburini. Yaani hivi, kama Tulia Ackson analipwa milioni 100, Spika Ndugai mstaafu atalipwa milioni 80 mpaka siku anayofumba macho, mpaka siku anayokufa. Zaidi ya yote, hawa hawakupewa benefit hii wao peke yao, mpaka na wake zao au na waume zao. Yaani Tulia Ackson mume wake hivi tunavyozungumza, na yeye anapata mafao, analipwa pesa kodi ya Tanzania kwa sababu yeye ni mume wa spika wa bunge, na mume wa mama naye analipwa pesa kwa sababu naye pia ni mume wa mheshimiwa. Swali la kujiuliza, huyo anaweza akalipwa posho kwa sababu alikuwa kiongozi wa nchi yetu, mkewe au mumewe inahusu nini kupewa pesa zetu? Yaani sisi tunahudumia ndoa za watu kweli, kodi zetu. Ndio CCM walipofikia hapo. Wakati haya yanafanyika, hakuna maji, tunashindwa kureduce matumizi tunayokuwa nayo. Serikali leo imeweka budget ya bilioni 950 kwa sababu ya kununua magari, gari ambayo moja ni milioni 500 ambayo ni sawasawa na kituo kimoja cha afya chenye resources zote, kila kitu, bilioni 950. Ukiliona V8 limepita moja, kaa ukijua kile ni kituo kimoja cha afya kimepita. Wanapewa wakurugenzi, CCM ndio wamefanya hivyo. Zaidi ya yote, juzi Mheshimiwa Rais anasema wametenga bilioni 34 kwa sababu ya kutengeneza museum, kutengeneza makumbusho ya marais. Bilioni 34 kujenga nyumba ya makumbusho ya marais. Nani asiyemjua Nyerere, asiyemkumbuka kwa aliyofanya? Nani? Nani asiyemjua Mwinyi kwa aliyofanya? Nani asiyemjua Mkapa kwa aliyofanya? Nani asiyemjua Kikwete kwa aliyofanya? Nani asiyemjua Magufuli? Na nani asiyemjua Mama Samia kwa aliyofanya? Mpaka wakatujengea makumbusho ya bilioni 34. Hawa watu hawana vision, hawajui nchi hii inahitaji nini, hawajui wananchi wanahitaji nini, hawajui waache nini, hawajui wafanye nini. Kwa rasilimali tulizokuwa nazo, lau kama tungetumia alau 40% tu ya resources tulizokuwa nazo Tanzania, hakuna nchi katika Afrika Mashariki na Kati ambayo ingeweza kufikia Tanzania. Bandari peke yake, bandari peke yake, tusingekuwa na gesi, tusingekuwa na chochote, tusingekuwa na reli. Bandari peke yake, ile bandari peke yake ikisimamiwa vizuri inatosha kuiendesha Tanzania tukafanana kuwa na Dubai.
Waambie baba.
Lakini tuna viongozi ambao akili zao zimestack, wanachojiwaza wao na familia zao.
Wamelogwa.
Leo kila kinachoshikwa na CCM mwisho wake akiwi mzuri. Nataka nikuulizeni hivi, leo ukiona shule inayoongozwa na serikali na shule ya binafsi, ni shule gani inayotoa masomo mazuri? Nakuulizeni, ni shule gani?
Binafsi.
Hospitali inayosimamiwa na serikali na hospitali inayosimamiwa na watu binafsi, ni hospitali gani inayofanya kazi vizuri?
Binafsi.
Kila kilichokuwa cha binafsi kinafanya kazi vizuri kuliko cha serikali. Leo wameng'ang'ania SGR, wanasema ina mapato na inafanya kazi vizuri. Na kupeni miaka miwili, nipo hapa, labda niwe nimekufa, mtasikia.
Mtasikia na SGR, midhali serikali ndio inayoisimamia. Mradi wa mabasi wamewashinda serikali. Ina maana akili zao ni ndogo kuliko watu binafsi. Juzi tumeona patrela, treni limekwenda limezima katikati, mbele aliendi, nyuma aliendi, milango haifunguki. Tunauliza wenzetu, kulikoni, mbona aliendi? Oh, nyani ndo amesababisha. Hivi nyinyi mshakusikia nyani anatiagia kwenye gari au kwenye treni? Kasoma mambo ya uongo kitu gani? Hakuna wanachokifanya kikaweza kwenda mbele. Akili zao zimestaki. Wanachojua yao mijitu hii, kazi yao ni kufanya ufisadi. Wanachojua mijitu hii, kazi yao ni kuiba kura, kuengua wagombea. Basi mtu anakuja hapa na mishavushavu yake, CCM imefanya kila kitu. Kitu gani ilichofanya kama sio wewe na familia yako? Tunahitaji kuweza kufanya mabadiliko ya kweli, ndugu zangu, na nawaambia mabadiliko ya kweli katika Tanzania hii hayawezi kuja kupitia Chama cha Mapinduzi. Never ever. Tutaendelea kudanganyishwa. CCM wenyewe washasema, wanaimba CCM ni ile ile, ni ile ile kweli, haibadiliki, ni ile ile. Jamani, hivi tuongee kwa kutumia nini muweze kujua kwamba hali zetu ni mbaya? Leo mbunge haya yote anayapata, anakuja kupitisha sheria hiyo, lakini angalia, wao hawakujiwekea vikokotoo. Mbunge akistaafu anakula milioni 250 yake yote on cash, haikatwi hata senti 5. Lakini hao wenzetu hawa askari kwanza akishafanya kazi ana miaka yake mitatu ya kujitolea, hakuna kuajiriwa. Baadaye ndo anakuja anaajiriwa. Akishaajiriwa anakaa miaka 30, baada ya miaka 30 anapigwa kikokotoo, kilikuwa anapewa asilimia 25. Sisi wapinzani ndo tukapiga kelele nje ya bunge, ndio kikaongezwa kidogo asilimia 30 mpaka 35. Mtu amefanya kazi miaka 30, anamaliza kikokotoo chake, anakuja anapewa milioni 30, kwamba hii ndio pesa yako ya kustaafu, milioni 30. Milioni 30 hii pesa ukienda kwa yule jamaa Sativa anayejua kubeti, si anakutajia tu timu zako, Bologna, Real Madrid, Manchester City hapo, anakuwekea Chelsea, unaweka 100,000 yako, milioni 30 inasoma asubuhi, si mambo ya uongo? Leo mtu milioni 30 anapewa baada ya kuhenyeka kazi miaka takriban 30. Na hiyo pesa haipati yote. Lakini wakiambiwa kupiga virungu wao nao maaskari saa zingine hao. Wao ndio wanatupiga kweli kweli sisi Chadema. Sisi tunawatetea na nyie. Ikifikia pahala mmetumwa kazi yenu ya utumishi pigeni, basi tupigeni kidogo kidogo. Ndio mmetumwa. Wewe kirungu kianzie hapa afu kuna gonga wewe bwege ondoka nitakuua kweli. Unanipa upenyo unakimbia. Wewe rungu unalianzia huku utasema na mgomvi na mie wakati tunazungumza kwa ajili ya faida yenu. Na msipokuwa makini mtapigwa vikokotoo mpaka na vikukuu. Sisi ndio watetezi wenu nyie na walimu wa ibakura wakubwa nyie. Sisi ndio watetezi wenu. Tunahitaji kuweza kufanya reform katika nchi hii, na reform ya kweli itafanywa ikiwa tutakiweka mbele chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha wagombea wangu, lakini vile vile naona mwenyekiti wa jimbo naye amekuja akiwa amechelewa, wa mkoa samani, amekwisha kuja Mheshimiwa Maziku. Kwa hiyo Mheshimiwa Maziku, kwa heshima kubwa na taadhima, napenda nikukaimishe nafasi hii wakati na wanadi wagombea wangu wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe, basi baada ya hapo uweze kupata nafasi ya kutoa neno, kisha wewe nitakupa nafasi ya kuweza kufunga mkutano huu. Narudia pointi yangu ya mwisho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndiyo chama cha ukweli cha kuleta mabadiliko katika nchi hii. Wasitie katika propaganda. Leo kuna propaganda, namalizia. Wanatuambia Chadema chama cha Wachaga, wanatuambia Chadema chama cha Wakristo, wanatuambia Chadema si chama gani? Hao CCM hawaeleweki. Yani hawaeleweki. Chadema chama cha Wachaga au cha Wakristo? Mimi ni Muislamu tena shekhe, lakini mimi Chadema, mimi Chadema. Shekhe na ni Chadema, mimi Muislamu. Kwa hiyo mpango wa kusema Chadema chama cha Wakristo mkome, Chadema chama cha Wachaga mkome, hamueleweki. Hivi mnaposema ni Chadema cha Wachaga cha Wakristo, CCM haeleweki kama nywele. Nywele ikikaa hapa juu nywele, ikiteremka hapa sharubu, ikishuka chini ndevu, ikikaa hapa sharafa, ikikaa kwenye mikono malaika, ikikaa hapa garden love, ikikaa kwenye nani hii nani hii. Sasa haieleweki Chadema chama cha Wachaga au chama gani? Sisi tunawaambia Chadema sio chama cha Wakristo wala Chadema sio chama cha Waislamu, kwa sababu ndani ya Chadema hatusilimishi wala ndani ya Chadema hatubatizi, isipokuwa ndani ya Chadema tunaondoa fikra za mbovu za moshi wa mwenge katika vichwa vya Tanzania. Hii ndio kazi ya Chadema. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa heshima kubwa na taadhima, Mheshimiwa mgombea mwenyekiti pamoja na wajumbe wako, naomba muweze kuja hapa ili muweze kuzungumza, msimame mbele hapo na mpate nafasi alau ya dakika moja moja.
Kuweza kuomba kura kwa wapiga kura wa eneo hili. Kuna watu wengine wanaogopa kuweza kuja, lakini naamini ujumbe huu unawapata huko nyumbani na inshallah watabadilika, naamini watatupigia kura katika uchaguzi huu unaofanyika siku ya tarehe 27. Naomba nianze na mgombea wenyekiti.